Neno la Mungu nasema leta hoja, na hoja yenyewe unajua ni nini? Neno lake. Mungu anataka unapoenda mbele zake usiende tu ukalia, Bwana nimepigwa na maisha, nisaidie, niokoe Bwana, hivi na hivi. Tafuta neno la Mungu litakalo kusukuma kubeba hayo maombi yako, alafu nenda mbele za Mungu. Tutaona huku mbele kwa nini Mungu anataka tutumie sana neno lake. Bwana asifiwe. Naomba nitumie kielelezo fulani. Tunaposema kwamba Mungu, hii faida ya kwanza, neno lake linatuangazia njia zetu, inamaanisha hatuoni. Leo nikakufunga, hebu jaribu kufunga macho. Kila mmoja jaribu kufunga macho. Alafu weka mkono juu ya macho yako. Funga macho alafu weka mkono juu ya macho yako. Niambie unaona nini? Kila mmoja unaona nini? Ehe, hebu achia. Kwa mfano, fungueni macho tu. Kwa mfano wewe ni mgeni umekuja hapa kwa mara ya kwanza. Alafu wewe ndio unaona giza namna hiyo. Tukakufunga kitambaa ukaona giza namna hiyo. Nikakwambia, Bwana, hebu chukua chupa moja hapo, nenda pale bombani kachote maji. Wewe ndio umekuja hapa kwa mara ya kwanza. Wangapi wataweza? Unakuta kuna zawadi nono imetolewa. Sasa wewe hujui hata bomba liko wapi. Alafu unatumwa ukafanya jambo hilo, hutaweza. Kwa hiyo neno la Mungu linachotufanyaga na sisi unakuta kama tuko gizani, neno la Mungu huwa linatuangazia, linatumulikia. Labda nitoe kielelezo fulani. Naomba nimpate mtu mmoja atakayejitolea. Karibu mtu yeyote mmoja tu, yeyote tu. Haya, amekuja baba. Tena afadhali umekuja maana kuna zawadi. Hii ni 2000. Kwenye vile vijiwe vyetu hii unaweza ukala chakula hii. Vile vijiwe vyetu ambavyo sio vya gari. Sasa mzee Mushi, nataka nikupe hii hela lakini utaifanyia kazi. Najua wewe ni mwaminifu. Hii hela nitaificha. Nitaificha mahali, alafu mzee Mushi utakuja kuitafuta. Ukiipata inakuwa ya kwako. Akishindwa inakuwa labda tutamchukua yule wa pili. Unaona wa kujitolea wamekuwa wengi sasa kwa sababu ya zawadi. Sasa mzee Mushi nakupa dondoo. Hii hela tutaificha mwisho wa meza hizo hapo na huku mbele. Hapa. Sawa eh? Ukija kuitafuta nyinyi huku mtakuwa akisogelea pale karibu na hela mtakuwa mnasema moto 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 moto. Akienda mbali na hela ilipo mnasema baridi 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 baridi. Sawa eh? Kuna ambao wanafahamu hichi kielelezo. Kwa hiyo mzee Mushi nikuombe nenda pale alipo Kelige ukiwa upande wa kule. Na utafanya namna ile ambayo tulikuomba. Funga macho, weka mkono juu ya macho yako. Funga macho mzee Mushi, alafu weka mkono juu ya macho. Unaweza ukafungua macho ukaja. Sasa uje kutafuta ile hela. Baridi, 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 baridi kabisa, baridi, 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 baridi kabisa. Yaani ukisikia baridi mzee Mushi inamaanisha iko kabisa hapo. Baridi, baridi, baridi. Baridi, baridi. Baridi, baridi, baridi kabisa. Baridi. Baridi, joto, joto kiwango. Joto, joto. Baridi. Joto, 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 moto. Moto, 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 moto. Tumpigie makofi. Sasa ameipata. Wale waliokuwa wanasema wa pili, hiyo imeenda. Anasema irudiwe, Tafadhali, mfano ulikuwa ni mara moja, hatutarudia. Sasa naomba nikwambie, hichi ni kielelezo, lakini neno la Mungu hufanya hivi hivi. Wakati tunasogelea pale ambapo Mungu anatuelekeza, neno la Mungu ndio hivyo linatupigia kelele.